Asiyejua kuishi na watu hana furaha. Karibu kwa uchambuzi wa magazeti yetu ya leo ambapo tunakuletea kwa undani taarifa kuu zinazoguza vichwa vya habari hapa nchini na kimataifa. Na tutapitia habari ama maudhui ya magazeti ya kisiasa, kiuchumi, masomo na hata maisha ya jamii. Hivi leo niko na gazeti la The Daily Nation, MPs Bribery Scandals. Utaweza kujua kwa undani zaidi, na pia niko na gazeti la The Standard, Log in Their Eyes. Tunamuona pale hivyo Rais William Ruto pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga. Tutaweza kuelewa kwa undani zaidi tukifika upande mwingine wa Studio B pamoja na wale ambao wanaelewa zaidi ama wageni wetu ambao wanaelewa siasa kwa undani zaidi. Hivi sasa tupatane Studio B. Karibu tena Kings TV na zidi kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Kings TV, YouTube KINGS FRATERNITY, TikTok ni Kings TV underscore 13. Mimi nafahamika David Jenga, lakini kwa sasa wacha tuingie kwa undani ili tuweze kujua ni yepi ambayo yako ndani kwenye habari zetu ama yako kwenye magazeti yetu ya siku ya leo. Karibuni sana na tuzidi ama tujiintroduce, alafu sasa tuingie kwenye mada yetu ya siku ya leo.
Asante. Mm.
Tuanze tu hapa.
Mi si mgeni sana, wamekuwa wakinionaona hapa hivi. Kwa majina nafahamika kama James Kibuthu. Ungana nasi tukijua tukiendelea kuwafahamisha yale ambayo yamo kwenye magazeti yetu ya siku ya leo. Karibu sana.
Sawa, sasa tuingie kwa madam.
Mm. Okay, mi nafahamika kama Beatrice Awuor. Mmoja wa mi ni media personnel of course. Na tuko tu hapa kuchambua gazeti.
Okay, tumalizie na gentleman pale.
Mhm.
Haya, mimi nafahamika kama Gitahi Kogo. Mimi bado ni mwanasiasa, nachambua siasa na pia nachambua mambo ya spoti kabisa.
Karibuni sana na tutaanza na gazeti letu la The Standard ambapo inasema Log in Their Eyes.
Asante. Mhm. Aha.
Ina maana kwamba Ruto's tirade against MPs has been branded sheer hypocrisy. The executive wrote towards the speak in parliament.
Oh yes.
Hii tunamwona pale hivyo ni kwamba Rais William Ruto pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga wakiwa pale hivyo siku ya Jumatatu kulikuwa na yale mazungumzo pale Nairobi wakiwa pamoja na wabunge na pia seneti, na ni vitu ambavyo vimeibua siasa kabisa pale hivyo kwa wabunge, ambapo wanasema kwamba Rais William Ruto anajaribu pale hivyo kuwakosoa wale wabunge ili hali yeye pia ana makosa.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Maswala mingi. Aha.
Sijui una maoni gani? Tuanze tu hapa kutokana na hii habari.
La kwanza unajua unafaa ndio ukuwe kielelezo chema kwa watu, lazima pia ukuwe good example. Na mi nikiangalia Dr. William Ruto na ODM, you know, ODM and President William Ruto, wote wawili huwa wanatoa nini? Huwa wanatoa chairmans, wanawekwa pale hivyo. Sasa yeye anawaambia kuna corruption and bribery, na yeye mwenyewe ajioni kwa macho yake, pia yeye ako hapo ndani. Sasa mambo yenye alifaa kufanya, mambo yenye alikuwa amefaa kufanya, anafaa akuwe yeye mwenyewe amejitoa kwa those corruption and briberies, na yeye mwenyewe pia yeye juu anaongea hivyo ako katikati na yeye mwenyewe anahusika, na yeye anahusika.
Pia bado ako tu pale tu. Na moja ya baadhi ya mambo ambayo amesema kwamba pia alihusika ni kama kuhusiana na KEMSA pale, kuna ile fertilizer ambayo ilikuja na walikuwa wanasema kwamba sio fertilizer nzuri.
Mhm.
Sijui utasemaje wewe, mwana journalist, utasemaje kuhusiana na habari hiyo?
Okay, tukiangalia tu the cover, like hiyo headline tunaambiwa "Log in their eyes." So tunajua venye tunaambiwanga don't usikosoe brother yako, unaona makosa yake na and yet wewe mwenyewe uko na log kwa macho.
Huo ni
Yeah.
Sasa like hiyo inatueleza tu juu sahii hao wanaongea maneno moja, like the same thing yenye Raila anasema ndio almost the same na yenye Ruto anasema. Juu wanaongea tu maneno moja yani. So wanajaribu kukosoa the MPs.
Na unakumbuka wakati Gachagua alikuwa atolewe, ilisemekana ama MPs walipewa hongo at least waungane
Mhm. Yeah. Mhm.
Wamtoe.
ndo watoe Gachagua.
Yeah.
So like how come sahii mwenye ilikuwa inasemekana alihusika kwa hii mambo ya corruption, yeye sahii ndo ametokea kusema MPs wamekuwa corrupt.
Mhm. Mhm.
Corrupt.
Unajua ile it's like venye wamekuja, unajua unasemanga bibi na bwana wakioana, wakikaa tu miaka kama 5 hivi 8, wanakuja wanafanana hadi sura.
Mhm. Wanakuwa kitu kimoja. Ehe.
So I think the same thing yenye Raila anafanyanga watu, anakuja anakaa na wewe all of a sudden ana turn his
Mhm.
Kuna kuchange.
back.
Mhm.
The same thing yenye Ruto pia ameanza kufanya sahi. It seems like wameanza kugawana tabia.
Okay. Mhm. Oh.
Juu MP, I mean Ruto alikuwa pamoja na MPs.
Mhm.
How come sahi anasema they are corrupt?
Mhm. Mhm.
And yet we know the whole government is corrupt, including the president.
Aha. Okay.
Yeah.
Na pia niliona kwamba siku ya jana alisema kwamba ako tayari kupambana na wale macartels ama hao ambao watu wana nini wanaziba ama pesa zinapotea kutoka kwao. Sijui utasemaje bwana, utasemaje kuhusiana na habari hiyo? Maana yeye amesema kwamba ataweza kupambana nao vikali, ilhali yeye bado ana makosa, yeye pia amehusika na yale mambo ya wizi ya pesa hivi hivi, mambo kama hayo.
Kumbuka siku ya jana ulipomsikia seneta wa Isiolo Fatuma Dullo, kuna gavana mmoja wa Isiolo Abdi Guyo alikuwa amebanduliwa mamlakani, lakini akapea wabunge pesa ili wabunge maseneta pesa ili asiweze kubanduliwa mamlakani.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndipo rais alikasirika sana
Mhm.
kwa sababu aliona pia wabunge pia wanapokea hongo ili wasiweze kuwatimua viongozi wao serikalini.
Mhm. Mhm. Mm.
Na jana rais aliteua kamati ambayo itafanya uchunguzi kama EACC, ODPP, DCI, hizi kamati zote zitaweza kutatua hizi mashida zote.
Mhm. Mhm. Aha. Yes. Mhm. Mhm.
Lakini EACC jana wakasema hawaoni kama watakuwa kama wataweza kutatua hizi shida na wabunge.
Mhm.
Mwanzo wabunge wengi wako ndani ya serikali.
Oh,
Sasa wanasema hawezani.
hawezani.
Maybe niongeze kwa huyu hivi, niseme kitu kwa hapo, niongeze kwa maneno yake.
Aha. Mhm. Mhm.
Huwezi niambia aje unachagua watu wachunguze, wakuchunguze wewe.
Mhm.
Ni kama unichague nikuchunguze. Nitakuchunguza aje?
Haiwezekani. Mhm. Oh,
But
Nitakuchunguza aje?
oh, kuna aha.
remember hizo board zenye amechagua ndo bado zinashindangwa kwa makesi.
Mhm.
Unaona kesi kama crime case ikikuja, hao watu ndo wanachaguliwanga kuchagua,
Crime case.
Mhm.
like, I mean kuchunguza.
Mhm.
Wanachunguza lakini hiyo kesi waga inapotea kwa hewa. All of a sudden tunashtukia tu hiyo kesi ilipotea na iliisha hivyo.
Inapotea tu hivyo.
And lastly, unajua huwezi kuja uniambie huyu aliiba, where's the evidence?
Mhm. Mhm.
Uliona akiiba, yes.
Mhm.
Prove.
Mhm.
Oh, unajua hadi anasema like I know these MPs.
Mhm.
Hadi aliambiwa wataje, but alisema hataki kuwataja.
Mhm.
How?
Enyewe hapo ni kweli
Yeah.
You know Bwana David,
kabisa, maana hata nikiangalia kwenye ukurasa wa 7 anasema Murugara dares Ruto to name MPs in shillings 10 million bribery allegation.
Yeah.
So sina seneta pale hivyo ama MP wanampeleka vikali sana Rais William Ruto, anasema kwamba sasa kama unajua yule ambaye ameziiba hizo pesa basi kuja utuambie sisi ni nani huyo, kuja useme ni nani huyo.
mtaje.
Mm.
Unajua hiyo pia inanikumbusha tu wakati watu walikuwa shule.
Mm.
Kama umefanya makosa kwa kikundi, alafu kuna huyu mmoja anajitokeza, I know these people.
Mhm, mhm.
Unajua wenye walikuwa naye watamwambia sema.
Mm.
Sema.
Lakini unajua ukisema tu hivi
Uje useme kama unajua. Aha. Mhm.
Utakipata cha mtema kuni.
tutakupata mahali hautapenda.
Utajipata kimeumana.
Yeah, exactly. Juu pia uko na
Unajua
Aha.
umefanya kitu the same na sisi.
Mhm.
Unajua Dr. William Ruto alipoingia kwenye serikali alisema aje?
Mhm. Mhm.
Agriculture itakuwa ni kipaumbele yake kwa serikali yake.
Mhm. Okay.
Haya, alikuja akapea wakulima mbolea ambayo ilikuwa ni mbolea ambayo si nzuri.
Mhm. Mhm.
Akawapea mchanga, wengi wao wakapewa ambayo mambo ingine mbaya mbaya yenye hata si vizuri kusema kwenye nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na yeye alikuwa ameahidi watu akiingia atapea kipaumbele ukulima.
Mhm. Ukulima. Mhm.
Mahali penye nini hapo kwa fertilizer angesimama na aseme aje, "Ah ah, you are corrupt," ama nyinyi wenye mmehusika na hii kitu ni nyinyi na nyinyi na nyinyi, na mrudishe pesa tutengeneze hii kitu.
Mhm. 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 Mhm.
Alisimama akasema hivyo?
Okay. Mhm. Yeah, yeah, kabisa.
Nikishikilia hapo kwake.
Haja kusema kitu kama hiyo.
Hapana, nikishikilia hapo
Ah, ah.
He did not even say.
kwake. Kumbuka Bado serikali kuu imehusika na ufisadi.
Mhm.
Yeah.
Yes.
Mwanzo unapoangalia ujenzi wa stadium Wang'uru Stadium, yet the stadium is not completed, na serikali ilitoa 5.09 billion, but yet 1.09 billion ndizo zimetumika.
Mhm. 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 Yeah.
Haya, Kirigiti Stadium ya Kiambu, pesa zilitolewa mingi kutengeneza hiyo contract ya kutengeneza hiyo stadium,
Stadium.
Mhm.
but wa sasa hijatumika.
Mhm.
Pesa mingi zikapotea.
Mhm.
KEMSA, hundred of billions zikapotea, yet hadi kwa sasa walifutwa kazi, lakini uchunguzi hujaifanywa.
Mhm.
Unajua bwana David,
So ina
Haya, kitu ingine bado zikapotea, fake fertilizers zikakuja, kukawa na vurugu vurugu, lakini pesa ziliibiwa za serikali.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
E-Citizen pesa around 24 billion zimepotea.
Mhm.
Sasa mnasema wabunge, pia serikali kuu imehusika kwenye ufisadi.
So ina maana kwamba Rais William Ruto kwamba hafai kwamba kuwalaumu wale wabunge.
hafai kulaumu mtu.
Hadi ukiangalia KEMSA, hadi KEMSA kumepotea pesa mingi sana.
Kama ni kulaumu yeye mwenyewe aanze kujilaumu yeye mwenyewe.
Mhm.
Kama ni kulaumu aanze kujilaumu yeye mwenyewe, kwa sababu huwezi niambia aje mama na e-Citizen, wananchi wanatoa pesa kabisa.
Mhm. Mm.
Wametoa pesa kabisa na pesa hazionekani mahali zinaenda.
Kabisa. Mm. Wanatoa kabisa. Mhm. Mhm.
Maana unasikia wanapea shule, wanapea pesa shule ambazo hakuna.
Mhm. Yeah.
Sasa hebu na tena ukiangalia tu vizuri kwa kina utaona that corruption start from the top.
Mhm. Mhm. Okay. Na okay, nikiangalia kwamba hawa wabunge wote na pia maseneti ni watu ambao waliungana pamoja na Rais William Ruto wakati wa kubanduliwa kwa yule aliyekuwa naibu wa rais siku hiyo Rigathi Gachagua, na wabunge 282 waliweza kumbandua Rais William Ruto. Sijui mtazamaji, na kwa sasa wanaonekana kuwa wanapambana, yani wako wayuko laini moja sasa na Rais William Ruto. Sijui utasemaje kuhusiana na hilo, itakuwaje?
Mi najua like mi nachukulianga sasa siasa kama mchezo.
Mhm.
Unajua huwezi jua hata labda wamekaa kwa kikao wakasema let's do this to convince
Mhm.
Cheza watu akili.
our citizens wakuje waamini, like ni wa convince tu naweza cheza, at least naweza fanya something different.
Mhm. Mhm.
Juu unajua vitu alituambia akikuja akitaka kuwa president, hakuna yenye ametimiza.
Mhm. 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 Yes.
Ikiwa ni health sahii iko low.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kila kitu iko low.
Kwanza sha
So I think maybe ni game tu tunacheza, unajua huwezi jua because these people were together.
Mhm. So inaweza kuwa tu ni ile tu mchezo ya kisiasa. Mhm.
Hata mwaka haijaisha, they were together.
Mhm. Mhm.
So how comes? Na haezi taja wenye anasema wako corrupt na anajua anawajua and he is the boss.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mbona asiwataje asiwatoe?
Mhm.
Yeah.
Niliona MP mmoja ambaye aliweza kusema kwamba Rais William Ruto ni kama ako na ule mchezo wa kusema kwamba alete tu kikitu tu ili watu wa upinzani waache kuwa wako juu sana, wakuwe hao sasa, aonekane yani kuna kitu ambacho anachofanya.
Anafanya.
Sijui kama yawezekana hivyo ndivyo iko ama.
kulingana na maoni yangu, Bwana Rais William Ruto kama ni kazi,
Mm. Mhm. Mhm.
mimi I want to judge him according to the mambo yenye inaonekana kwa macho, inastahili kuwa imefanywa na bado haikufanywa.
Mhm.
Kitu ya first thing, agriculture. Ile siku agriculture mambo na fertilizer ilifail, hiyo siku alifaa kuamka na aseme no, hii nilikuwa nimesema nitafanya na lazima nifanye hivi na kula mtu atanilipia hivi.
Mhm. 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 Mhm.
You know, alifaa ku stand out na aseme this is was my project na lazima nitaitimiza.
Mhm. Mhm.
Lakini yeye mwenyewe siku hizi anakuja na mambo mengine, anastand mbele ya watu ndo watu waone aje kama kuna kitu anafanya, but in a real sense nothing's being done there.
Mhm.
Nothing.
Hakuna kitu ambacho anachofanya.
Hakuna kitu anafanya hapo.
Nikiangalia ukurasa wa 8 ni kwamba summons Ruto to table evidence on graft as senators tell speakers. Anasema hivi, senators warns Wetangula and Kingi for failing to defend the dignity of parliament. Walisema kwamba Ruto alichokoza nyuki. Sasa kuna vile walisema kwamba waliambia pale hivyo wanataka kupatana sasa na Rais William Ruto akuje aseme yeye mwenyewe, na aliambia pale hivyo speaker wote wawili, na failure to that basi wataweza kufanyia hao maspeakers kama jinsi walivyofanyia Rigathi Gachagua. Sijui utasemaje kuhusiana.
Mi siamini kitu kama hiyo.
Si, mi nataka kwa sababu unajua anaweza wataja, wanaweza sema wameshikwa, lakini all of a sudden utashtukia tu hiyo kesi ilipotea, corruption is
Mbona hukubaliani nayo?
Potea hivyo, potea hivyo.
over, mambo ivanish, usikie at least president amefanya hii na hii. Unajua like nilikuwa nikisikia wanasema wametaja majina mingi, sasa president is against them, wameitwa ma MPs, whatever whatever, like hii government yote tu haiko sawa.
Haiko sawa.
They're failing us.
Exactly.
Sijui utasemaje kuhusiana ama au MPs pengine wako na uwezo wa kutishia Rais William Ruto ama pengine wale wabunge wako na huo uwezo, Gitahi Kongo?
Wabunge hawana uwezo wa kutishia rais, lakini pia ujue wabunge wanaweza mbadua pia rais mamlakani, lakini sijui hiyo kama inaweza kufanyika huku Kenya. Lakini ujue kitu rais, ukiangalia rais ako na machungu sana na maseneta. Mwanzo nimewaambia saa hizi gavana mmoja aliwapea hongo maseneta, akawapea shilingi 100 milioni 150 ili asiweze kutolewa mamlakani, na ilikuwa dakika 30 kabla huo mjadala uanze kwa bunge.
Yes.
Sasa hapo ndipo rais alikuwa na machungu sana. Mwanzo aliona hii nchi imekuwa sasa kama ni nchi sasa ya kupokea hongo, na sasa kama gavana ameweza kutumia pesa za umma vibaya, anaenda kwa wabunge anawapea pesa. Sasa hapo ndipo kumeweza kuharibika sana kabisa.
Okay.
Kama kumeharibika sana Gitahi, kama anaona kumeharibika sana, anafaa take the action. Aende aseme wewe na wewe ni nyinyi muhusi.
Nyinyi ndio wenye makosa.
Nyinyi ndio wenye makosa na wachukuliwe hatua kali sana, warudishe zile pesa.
Kwanza
Unajua naweza kuchukulia hatua kali na bado zile pesa bado haujarejesha. Wanafaa pesa warejeshe kwa wananchi, pesa zifanye Kenya ambazo zilifaa kufanya, ndio tuamini kuna kitu ambacho serikali imepanga.
remember, sio rais pia, kuna EACC. EACC wako responsible na corruption, kuna DCI, kuna NIS.
Yes.
Hao wote wanafaa wachunguze hizi vitu zote. Acha kusema rais, kwanza hao watu wachunguze hizi vitu zote na wako
Wachunguze kwanza.
Lakini unajua huwezi enda mahali, uajiriwe mahali, ufanye kitu opposite na venye boss anafanya.
Boss anataka utafukuzwa kazi.
Wewe utaona tu, oh, hii ndo style. Acha pia mimi niingie kwa mfuko basi, kani hivyo twende hivyo.
Kama ni pesa mnazikula
Kani corruption pia mimi kwani
Twende nalo.
tu.
mimi ndo nani? Yeah.
Aha, okay.
pia niliona amemteua hii department yenye Mwangi wa Iria alipewa, pia ichunguze hiyo department in responsible of corruption and contract of people.
Tuingie. Aha.
Sasa unapoangalia Mwangi wa Iria, hiyo department yake iliongozwa na ni yeye anaongoza kwanza, lakini ukumbuke, sijui kama ni mwaka jana Mwangi wa Iria aliweza kukamatwa kwa kutumia pesa za umma vibaya. Mwanzo ulipoona Mwangi wa Iria alipokuwa gavana, pesa shilingi milioni 140 hazikuonekana, lakini Mwangi wa Iria alipelekwa kwa EACC na akasemekana aliiba pesa nyingi sana.
Aha.
Kabisa. Sasa hivyo tu walifanyia Mwangi wa Iria, afanyia wabunge tu hivyo.
Pia hawa wabunge wafanye tu vivyo hivyo.
Hivyo walivyofanyia Mwangi wa ama gavana wa Samburu, aliyekuwa gavana wa Samburu,
Lakini unajua ni kama wale wabunge.
pia wafanyia hao wabunge hivyo.
Wale wabunge unajua wanaonekana kwamba wenye machungu, maana waliweza kusupport Rais William Ruto wakati walipokuwa wanamsaidia kumbadua yule Rigathi
Rigathi
Sikiza, sikiza hapa.
Gachagua. Sasa wanaonekana kugeuka.
Uliposikiza rais alipokuwa Sagana State Lodge, wakati alikuwa amekuja ziara yake huku mlima, rais alisema yeye
hakuhusika.
hakuhusika kwenye kumbaduliwa kwa Gachagua. Mwanzo alisema kuwa yeye wabunge walimpata na akawaita mkutano.
Yeah.
Alisikia wabunge wakisema kuwa ati wanataka kumbadua nani Gachagua, lakini wabunge nao wakasema lazima wambadue, lakini Rais William Ruto akawaambia hakuna haja, kuja tuketi pamoja. Ndivyo alivyosema.
Okay.
Ah,
Haya, naye sikiza, sikiza, naye William Ruto akawaambia hivi, hakuna haja ya mbadue nani Gachagua.
Acha tuingie kwenye.
Na wabunge wakasema aje, ati Gachagua anasema aje wampigie magoti.
Aha.
Sasa nani wabunge wakasema tunampigia magoti huyu ni Mungu kweli?
Haiwezekani, eh?
Haiwezekani.
Unajua
Tukiingia kwenye gazeti la ni sawa sawa, malizia tu.
Sasa hapana, kwanza sikiza. Haya, sasa aliposema hivyo, rais akaona hapa hakuna kitu kingine, na wabunge wakaita mjadala huko na wakaweza kumbadua Gachagua.
Aha. Asante.
Sasa rais alisema yeye hakuhusika popote. Kabisa.
Alihusika.
Okay, tukiingia kwenye gazeti la tisa ama la gazeti la The Daily Nation, kuna bado ni MPs bribery scandals crisis ya wale tu wabunge tu ndio ambao wanazungumziwa hapa, na pia tutakuwa tunaangalia michezo pia, how scrambles for Harambee Stars match ticket crashed online portals.
Ndio alihusika.
Na tuangalie kwanza hii habari ambalo liko kwenye ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4. Yes.
Zote tu, bora ni rasta.
Yes. Sijui mnasemaje kuhusiana na hilo ambalo wanasema kwamba MPs kuhusu hii kusukuma huu mjadala wa kuweza kusema Rais William Ruto aweze kujifikisha kwenye bunge ili aweze kusema ukweli. Sijui unaona kama hilo jambo litaweza kuwezekana ama litakuwa namna gani?
Itawezekana.
Kivipi yani eh?
Ujue sasa rais akiitishwa kamati ya bunge atakosa aje kuenda? Lazima aende aseme sasa kwa nini pesa zinaibiwa, ni akina nani hao, ama si lazima awataje. Juu kuna akina, nimesema kuna akina EACC, kuna DCI, kuna NIS, hao wote wako ODPP, hao wote wako responsible kwa kupigania ufisadi. Lakini rais ataweza kufika huko kabisa.
Okay. Wacha tuingie kwenye senator to decide today on conduct of Mutai removal case. Gavana, hii ni gavana wa Kericho ambaye pale hivyo anabanduliwa na siku ya leo ataweza kuwa pale akifika pale kwenye kotini ili kuweza kujitetea.
Kericho.
Lakini gazeti linasema kwamba a senator will today decide how to conduct the impeachment trials of besieged Kericho Governor Eric Mutai, even as bribery claims loom large over parliament.
Eric Mutai.
Aha, walisema hivi ni kwamba ama DCIs ambao wanapeleleza hiyo kesi wanasema kwamba ile ama hizo kura hazikuwa za halali kabisa, za halali kabisa. Sijui utasemaje kuhusiana na hilo jambo la gavana Mutai.
Kitu ya kwanza, due to now, kwa wakati wa sasa mambo imekuwa ni mengi sana na serikali na hao watu viongozi wetu pale seneti wamekuwa ambao wanaendeleza mambo yasiyo mazuri na kwa hakika corruption imeingia watu sana. Kama unasikia mtu amebanduliwa na kula ambazo si za halali, na hata ukiangalia vizuri, kama watachunguza vizuri, either alikuwa na makosa au kama hakuwa na makosa, ni pesa zilitumika kumbandua.
Okay, utasemaje kuhusiana na hiyo habari?
Kwa maoni yangu, kumbuka huyu gavana wa Kericho bado mwaka 2023 kulikuwa na alikuwa amebanduliwa tena, lakini seneta wakamuokoa. Haya, kitu cha kwanza huyu gavana wa Kericho amehusika nacho ukiukaji mbaya wa katiba, ukiukaji wa sheria na pia ufisadi. Mwanzo unapoangalia kuna pesa zilikuwa zimetolewa za Equalization Fund zilikuwa 310 million hazionekani kwa sasa na zilikuwa zipewe watu wa kilimo. Haya, kuna pesa ambazo zilikuwa wamepewa shilingi milioni 13 ambazo zilikuwa za ajali ambayo ilikuwa imefanyika Londiani. Kuna ajali ilikuwa imefanyika Londiani.
Yes.
Lakini gavana, kuna sasa hizo pesa zilikuwa zipewe hiyo familia ya hao watu ambao walipata ajali. Mwanzo watu 53 waliaga dunia na wengine 33 wakaweza kuumia vibaya. Lakini hao hawakupewa hizo pesa. Sasa anataka afike mbele ya kamati ya bunge aseme hizo pesa zilienda wapi. Kabisa.
Okay, sawa kabisa. Tutaingia tu kwa mada nyingine ambayo inasema kwamba katika ukurasa wa 8, protest victims, we want justice before compensation. Hizi ni familia ambazo ziliweza kuadhiriwa wakati kulikuwa na yale maandamano mwaka, okay, tarehe 25 mwaka huu, na ambao wanasema kwamba hata kama bado kuna ile compensation, wanataka haki kwanza, alafu compensation baadaye.
Maandamano.
Sijui utasemaje kuhusiana na habari hiyo. Wewe unasemaje?
Mimi hapo napo hawa wenye walikufa, unajua like ni the same tu issue na Ojwang, unaona? Yake alikufa, mambo yake ilisha hivyo, mwenye ilisemekana amehusika naye alienda na bado amerudi kazi. Sasa wasi drag sana na mambo ya nyuma, acha tuangalie future juu Hata wakishinda hapo, hii government ni the same, watu ni wale wale.
Mhm. Mhm. Lakini hao wanataka haki kwanza, eh?
Haki itapatikana wapi?
Ama Mhm.
Haiwezi, si rahisi ipatikane kwa the same government.
Mhm.
Kumbuka ndio wale wale watu wenye wameshinda pale, justice haijakuwa ikipatikana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hakuna change na hao watu ni wale, like they never change. Unaona hadi sasa bado wako na issues sahii bado kwa parliament, mambo na corruption.
Mhm. Mhm.
Hao watu like they just find another way juu sidhani the same government haiwezi fanya the same thing.
Mhm. Mhm. Kuna mawakili pia na mashirika ya upiganiaji wa haki kupiga mashtaka ya ugaidi to Gen Z. Wanajaribu kuwatetea wale Gen Z waliweza kukamatwa pia katika hiyo maandamano na ambayo wanasema kwamba 75 Kenyans arrested na zile kesi ambazo wameweza kushtakiwa nazo ni kesi za ugaidi. Sijui utasemaje kuhusiana na hilo jambo, Bwana James.
Kitu ya kwanza, si Gen Z, si kila Gen Z mwenye ako pale hivyo anaandamana pale hivyo, anaandamana kwa ajili ya kuharibu mambo ama kwa ajili ya uhalifu.
Mhm. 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 Mhm.
Wengi wao huandamana maandamano ambayo ni ya peace, yani haina mambo mingi, si hakuna wizi, hakuna kuibia watu, hakuna uharibifu wa mali.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kuna sasa hawa wengine goons.
Mhm. Mhm.
Hawa sasa ndio kuja kuharibu mambo, wanafanya wenye wazuri wanaharibiwa jina.
Mhm. Mhm. Asante. Kuna wanasema kwamba Bwana Gitahi ya kwamba ile bill ambao wanaitishwa ni bill ya juu sana. Sijui utasemaje kuhusiana na jambo hilo, ingawa walikamatwa kwa sababu tu ya kuandamana na maandamano ambayo ilikuwa ni ya haki. Utasemaje kuhusiana na jambo hilo?
Sasa tunaweza sema uliposikia rais aliposema, alisema ati hao tu watoto wetu ndio wanahusika kwa uharibifu wa mali, lakini hawasemi kuna goons ambao wanatumwa na serikali.
Mhm. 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 Mhm.
Rais alisema kuwa ati hao tu watoto hao Gen Z ndio wanaharibu mali ya Wakenya.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa maoni yangu, sasa juu hiyo alipita na mambo yaliyopita si ndwele, sioni kama itashughulikiwa tena.
Mhm. Mhm. So wasonge tu mbele.
Wasonge tu mbele
Wasonge tu,
Ah.
venye kutaenda.
Maybe
Mm.
unakumbuka wakati walishikwa, ilisemekana wao ni terrorist.
Mhm.
Terrorist.
Yeah.
So huwezi enda kutafutia terrorist haki.
Mhm.
Again, the government inajua ni terrorist, yeah.
Mhm.
Maybe nikurudishe nyuma kiasi.
Mhm.
Nairobi kuna mama ambaye alivunjiwa duka yake ilivunjwa na wakaweza kuiba simu, wakaweza kuiba kila kitu, simu, all those kind of properties that alikuwa anauza.
Mhm. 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 Mhm.
Mama alilia sana.
Mhm.
Hata kama tutasema bado si Gen Z, kama si Gen Z walihusika, wenye walihusika kwa hiyo, kwa sababu wenyewe kuna watu ambao wanaharibu mali ya watu and yet they are pretending wako maandamano, wanadanganya kwa maandamano, lakini wao wako pale hivyo kwa ajili ya kuharibu mali ya watu na uporaji na kuiba.
Mhm. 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 Mhm.
Mwenye amehusika kwa maandamano, kama uchunguzi utahusika na upelelezi vizuri na upatikane huyu ni amehusika, tusitetee mtu.
Mhm. Mhm.
Kama umehusika kwa maandamano, wewe utachukuliwa hatua yako kali.
Aha. Mhm. Siku ya kesho aliyekuwa naibu wa rais wa zamani ni Rigathi Gachagua anarudi siku ya kesho. Sijui kuna wale tu fununu hivi wanasema kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa chanzo cha maandamano. Sijui mtasemaje, pengine akirudi bado hali ambayo tulio kwa sasa itabadilika ama itakuwa vipi?
Itabadilika of course, juu unaona wakati alienda kukanyamaza.
Mhm.
I'm sure akirudi bado kelele kelele itarudi kama kawaida.
Bado tutarudi tu kwa barabara. Mhm.
Eh.
Si kelele
Okay.
Lakini siasa bado ziko,
kurudi kama kawaida.
Mhm.
siasa ziko, hata kama akirudi bado mjue siasa ziko, lakini ujue Murkomen alisema huyu aliyekuwa naibu wa rais akifika kwa uwanja wa JKIA ati atakamatwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwanzo unajua aliweza kupeleka ati William Ruto is responsible kwa vita ambayo inafanyika Sudan ya M23 Rebel Forces, na bado kuna ingine bado ilikuwa inasemekana ati kunahusika na rais wa Rwanda, ati kuwa ni yeye anatuma wanajeshi wake, lakini hiyo ni ya DRC ambao anatuma wanajeshi wake huko DRC wa kabisa.
Mhm. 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 Tuingie kwenye michezo tukimalizia na tunaona kwamba historia inazidi pale hivyo kujitengeneza kwenye nchi yetu ya Kenya ya kwamba CHAN co-host reach quarters finals. Kenya will crash with Madagascar as Tanzania tackles Morocco's. So kutakuwa pale hivyo na michezo on Friday, ni siku ya Ijumaa.
Ijumaa.
Lakini niliona kuna tatizo fulani ama gazeti linasema kuna tatizo fulani la watu ambao ama ile tiketi, yani kulipa ile tiketi ya kwenda kujiangalilia michezo ni kwamba imekuwa na tatizo kidogo.
Mm.
Sijui mtasemaje kuhusiana na jambo hilo, maana litakuwa ni tatizo kubwa kwa mafans ambao wanapenda kwenda kujiangalilia michezo. Wasemaje kuhusiana na hiyo?
Mimi naona tu maybe ni ile tabia yao yenye walifanya last ndio imeleta hiyo, labda wanawa avoid juu maybe they're not sure with them. Hawako sure maybe wakienda huko watafanya the same thing.
Tutapata ushindi tena ama itakuwa vipi?
Ushindi Kenya inapata. Juu sasa wakishinda na Madagascar, wapatane tena na Tanzania. Lakini naona Kenya itapita tu.
Kenya Tanzania tunanyonga mbaya sana.
Tuko tu mbele.
Itakuwa Ijumaa saa 6.
Sawa, na hapo ndipo tutafikisha uchambuzi wetu wa magazeti siku ya leo. Sijui tuseme maneno ya mwisho tukimalizia kwa haraka tu, seconds 5 5 5.
Nishukuru sana kwa kunikaribisha hapa ndani ya Kings TV.
Aha.
Nimeshukuru sana kwa kufika hapa na asante sana we mtazamaji kwa kututazama na kwenye anatusikiza bado, asante sana kwa kutusikiza.
Asante.
Mimi nafahamika kama Gitahi Kongo.
Asante.
Hadi mimi nashukuru tu kwa kutualika hapa. It has been good na natumai pia watazamaji wametoka na kitu. Na ningependa tu kuambia, when the deal is too good, think twice. Victory is our.
Mimi ningewaambia tu muendelee tu kusikiza na kututazama katika Kings TV. Tunashukuru sana kwa ajili yako kutuchagua kama station nambari 1.
Asante, shukrani zaidi msikilizaji wangu wa Kings TV kwa kuweza kuwa pamoja nami since the time tulianzisha uchambuzi wetu wa magazeti. Till next time, bye bye.